Mtazamaji, bila bughudha wala purukushani, bunge ni la wenyeji. Leo hii niko katikati ya jiji la Nairobi na nakuletea makala haya ili uweze kusikia Mkenya anavyosema kuhusu mswada wa bajeti ambao umependekezwa. Jina langu ni Wamba Wakhisi na haya ni makala ya Bunge la Wenyeji. Mtazamaji, kwa sasa tunazungumza na Wakenya ambao watatueleza maoni yao kuhusu mapendekezo mapya ambayo yamefanyika katika mswada wa bajeti. Kwa sasa jinsi ambavyo unafahamu ni kwamba kuna 3% ya nyumba na 3% ambayo ilikuwa imependekezwa kwa sasa imependekezwa kuwa ni 1.5%. Wakenya watatueleza maoni yao kuhusu hayo. Pia kuna ile hali ya wale ambao wanafanya kazi katika mitandao, ikiwa watatozwa kodi ikapunguzwa kutoka mapendekezo ya 15% hadi mapendekezo ya 5%. Tutasikia pia Wakenya wanavyosema kuhusiana na hayo. Kwa sasa kuna Wakenya ambao nimeungana nao na watatueleza, watajitambulisha kwa majina na pia watueleze jinsi ambavyo wanaelewa mapendekezo haya. Labda pengine nikuulize unaitwa nani na utueleze haswa kuhusiana na pendekezo la 1.5% kwa sasa kuhusiana na nyumba kutoka kwa 3%, utasema vipi?
Kwa majina naitwa Vincent, ni mkaji wa Nairobi. Hii 1.5% yenye bado wamepunguza hadi huko bado haina maana. Kama ni vizuri wanafaa watoe either wakiweka hiyo 1.5% wairudi waiweke optional. Let's know, wasiweke ati saa kila mtu afanye nini, ati bado watakata kila mtu, waiweke tu optional. Yeah, that's all I can say about it.
Na pia nikuulize ni kwa sababu gani unasema isiwe kwa lazima na pengine inaonekana huenda ikasaidia baadaye? Ni kwa sababu gani unasema isiwe ya lazima? Je, unaona kama haina faida?
Haina faida kwa wananchi wengine, sababu yule mtu ambaye unataka kukata kuna yule ambaye unataka kukata baada kuna nini, pengine ako na nyumba yake. Sasa ni haja gani umkate? Haina haja hapo. Baadhi ya watu wengi wenye naishi huku na huku unapata kuna wengine sahii kuna wale ambao wamejenga manyumba huko like Ruai, ukienda kwa hizo ma estate kuna wale ambao wamejenga manyumba sawa. Sasa huyu mtu mwenye amejenga nyumba yake unataka kumkata hii 1% or 1.5% ni haja gani? Nice, unasikia wanasema sijui ukikatwa kuna yule Mkenya ambaye maybe pengine hana nyumba, ati hao ndio wanafaa nini, hiyo nyumba ikijengwa maybe itawafaidi. Haina nini hiyo, hapa kuna kazi yenye itafanyika, hii ni kazi ya bure.
Nashukuru sana mtazamaji, jinsi ambavyo mwenzetu anasema huenda Mkenya ana nyumba, na kwa maoni yake anasema haina haja ya tena kumuongezea kodi nyingine ya kukatwa kwa nyumba. Acha tusikie Mkenya mwingine anasemaje. Ningependa ujitambulishe kwa majina na pia utueleze kuhusiana na mswada huu wa nyumba. Maoni yako yatakuwa ni yapi kutokana na mapendekezo ya 1.5% kwa sasa, na ujitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Edward Peter Nyerere, mimi ni mzaliwa Mkenya, mkazi wa Nairobi. Swala ya 3% ya nyumba mimi nilikuwa naunga mkono. Hata licha hao kupunguza, mimi pia naunga mkono. Isipokuwa ile kitu inatakana watu waelewe, wasifikiri kwamba eti ile kupunguzwa imepunguzwa kwa sababu ya uoga fulani katika serikali. Hapana, si kwa sababu ya uoga fulani. Wamepatia wale wafanyakazi time, kwa sababu payslip zao kuna wengine yuko negative, kuna wengine kwa deni yao hakuna kitu yote unaweza chukua kwa sababu ile loan wamechukua imefika mwisho, so anangoja tu kumaliza ile deni. Ndio kwa sababu wamepeana ile duration, kama itaanza January. The main purpose kwamba kuwapatia wafanyakazi time wao wametengeneza kwa hiyo payslip yao. So kuunga mkono naunga mkono kwa sababu nchi yote itakapoendelea katika dunia hii ni uchumi ya nchi na tax ndio itatengeneza hiyo nchi. Hiyo ndio kwa sababu nikuseme namna hiyo, naiunga mkono.
Na pengine kuhusiana na mafuta, kwa sababu mafuta, ushuru wa mafuta huenda ukabaki vile vile jinsi ambavyo wamezungumza, kuna 16% ambayo haijapunguzwa kwa njia yoyote ile. Je, unaona kama hali hii ya mafuta itaumiza Mkenya ama kuna sababu ya serikali kuweka 16% kama kodi ama ushuru utakaotozwa kwa mafuta?
Siwezi kusema eti kuna sababu kubwa ya serikali kuongeza hizo pesa, isipokuwa ile kitu serikali inataka ni kwamba inataka kuwa na pesa kusudi ipunguze deni ya kukopa nje. Hiyo ndio kitu serikali inajaribu kutafuta. Ile inaweza sema kwamba serikali haikuwa tayari kuzungumzia Wakenya, Wakenya waelewe na waende ni njia gani wanaweza approach Wakenya na waanze wakati gani. Isipokuwa ile wakati ya kusema ni ile tu serikali imesema tu pale wameteleza kwamba ni wakati wa kuanza kuimplement hizo vitu na kusensitize public at par the course.
Mtazamaji, hayo ni maoni ya Mkenya, na huyu ni mmoja ambaye anasema yeye anaona kana kwamba serikali ina maana fulani ama kuna sababu ya pesa hizi za nyumba kutozwa jinsi ambavyo zimetozwa. Na pia wacha tumsikie Mkenya mwingine anasemaje kuhusu 1.5% ya nyumba, unasemaje? Na pia ukajitambulisha kwa jina.
Kwa majina naitwa Mohamed Hassan. Mi asilimia ya nyumba yenye wamesema bado napinga. Sababu za kupinga niko nazo. Ukiangalia hii Kenya ina mambo mingi ya corruption, na Mkenya huwezi tegemea mtu mwenye kutaka kutenga hizo pesa mwenyewe, watu wenye wako nyuma yake wana corruption, so hauna guarantee kabisa kama utapata hizo haki zako. Mimi napinga na isaidii Mkenya wa kawaida.
Mwenzetu hapa ametuambia kwamba yeye anasema huenda serikali ikarudisha hizo pesa kwa sababu ni jinsi ambavyo wanatumia kwa sasa kama NSSF, anasema inaaminika. Kwa hivyo anasema kama ni mfumo ule ule utatumika, Mkenya atapata pesa zake. Sasa sijui ungesema vipi kuhusu mwenzetu ambaye anasema kidogo haamini kwamba mtu ataweza kurudishiwa zile fedha zake kwa sababu ya ufisadi na mambo kama yale.
Serikali pali imekosea, haikupatia Wakenya wakati mzuri ya kusensitize Kenyans na kujua ni kwa nini wanakatwa tax. Wakenya wengi hawajui nini wanakatwa tax. Kenya hii ule mtu anajua anakatwa tax na ni kwa nini anakatwa tax ni mfanyakazi peke yake. Kwa sababu unajua kuna millions ya watu jua kali wanaingiza thousands and millions of money, hawakatwi tax hata kidogo. Na wale wanakuja kupinga mambo ya tax, mambo ya nyumba, ni wale hawakatwi tax. Mfanyakazi hakuna pale amecomplain. Hata ukienda katika trade unions ni moja ama mbili, kwa sababu yuko katika chama upinzani, wanachukua mambo ya siasa ya administration wamechanganya na politics. Ni mmoja ule anapinga. Lakini ukienda hata kwa trade unions zenyewe hazijapinga mambo ya kukatwa hiyo tax, kwa sababu wanajua ule atafaidika ni mfanyakazi.
Ukajitambulishe kwa majina na utueleze kwa maoni yako. Je, unakubaliana na serikali kwa sasa kupunguza kutoka 3% hadi 1.5% mswada wa nyumba?
Mimi kwa majina naitwa Linus Ochieng Omondi, ni mkereketwa wa haki za kijamii na kulinda maslahi ya maisha ya kibinadamu na pia ni memba wa Bunge la Mwananchi. Siku ya leo mimi naweza sema ni kwamba what we are seeing is lack of leadership and concentration in terms of now how we people are behaving towards now implementing the policies ambao sisi kama wananchi yatakana tuwe tunaongozwa nazo. Kwa sababu ukiangalia like a country like Rwanda, hizi vitu zote tunafanya it's because kuna allusion ambayo inaletwa ya kwamba wana allude ya kwamba Kenya doesn't have money and we need money to facilitate some projects na maendeleo yetu. But yenyewe ukiangalia it is very obnoxious tuseme ya kwamba tunakimbilia kwa mifuko ya mwananchi kuongeza gharama ndio tuweze kufanya nini, kufikia mahitaji yetu kama taifa. Nadhani we have a lot of issues in this country ambao lazima tuweze kuweka mipangilio ili kabla tujaendea kwa mifuko ya mwananchi, ili iwe tumeziba zile gaps ambao zinafanya taifa letu linapoteza pesa, ambao tunasema kitu kama tunasema wage bill. Ukiangalia wage bill ya Kenya, we are paying a lot of leaders big amount of money doing nothing. Ile parliament inaenda kupitisha hii mswada, mimi naona wanafanya kitu ambao which is contrary to their constitutional mandate.
Labda pengine ujitambulishe kwa majina na utueleze kuhusiana na mswada huu wa bajeti 3% hadi 1.5% ya manyumba, ama utasemaje kuhusu swala hilo la nyumba?
Okay, now my name is Vincent Otieno. I want to respond on from 3% to 1.5%. It doesn't matter even if it is 0.5%, 0.8, but the thing is there is a percentage that is being allocated for financing of housing corporation. So number one, my point that I want to put, a good proposal does not mean that it's supposed to be a priority.
Something can be good, but must it be a priority? No. Look at this, for instance. You want to propose, in fact, a proposal which is now going to be made a law. A law means that it's going to be forceful and thoracic. So when I say that I want to tax 1.5% from your salary, it means that I'm insisting that I want this money by force. So these employees have no choice to make. It is compulsory, yes.
Lakini inasemekana pesa hizi zitarudi. Sasa sijui kama wewe unaamini kama zitarudi, kwa sababu kwa mawazo yako unaona ni kama umepoteza hizi pesa kabisa. Wewe unaona kama zitarudi ama hauna uhakika huo?
Now, my point is this. When these employees have got things that they meet with their salary, suppose you are earning 30,000, you need to pay your rent, you need to meet other needs, you need to take your children to school, you need also to do other projects of yours. So this 1.5% is being taxed from your salary, actually it's giving you another burden, because you cannot say you are planning for me after 7 years to get this money that you've been taxing from my salary monthly, yet I want it now. I want to meet my needs, because the prices of commodity actually are aggressively and significantly increasing in Kenya as the minimum wage salary remains constant.
Kuna kitu kizuri ambacho serikali imefanya.
This are corrupt. In fact, this is not a government, it's a government. Its intention is not to govern the country, but to grab. So there is actually nothing good that I can see from this government. Or is it tutafanya hii, tumetenga hii? So William Ruto, what he's doing is promising. He's acting like opposition leader, somebody who is campaigning. We just have a singer or a parroter. He's parroting, singing and wallowing and yelling. There is nothing good can come from William Ruto. For example, look at the issue of gas. It was gas, it turned into gas cylinder. Right now it is June, we are in mid of June. We don't see the gas.
Tutarejelea suala la gesi kwa muda mfupi. Wacha tusikie mwenzetu anasemaje kuhusiana na nyumba na mswada huu wa bajeti ambao sasa kuna mapendekezo tofauti. Maoni yako ni gani, na pia ukajitambulisha kwa majina?
Ya, kwa majina najulikana kama Michael Isaac Wafula. Mimi kwa mswada huu bado naupinga. Naupinga kabisa, sababu hii yote ni porojo. Unapoambia Wakenya ya kwamba unapunguza mswada kwa kutoka 3% hadi 1.5 hiyo percent. Na bado haujaenda kwa Wakenya uwaongeleze ni jinsi gani hizo pesa zitakuwa zinawekwa. Kama kuna venye kuna NSSF, NHIF, kuna venye ukienda pale unaangalia pesa zako unaziona. Kama sahii kuna ile jambo inaitwa Hustler Fund, hakuna venye hizo pesa ile ambayo unawekewa akiba waweza toa. So hii bado kwa serikali ya Kenya Kwanza wanatudanganya. Mambo ingine kwa wanamuziki, kama mimi mwenyewe ni mwanamuziki. So si wanamuziki wale wadogo, so kutuambia tukata ile 5% bado unatuumiza.
Asante sana kwa maoni yako. Labda nirejelee kwa Nyerere hapa, nikuulize swali. Je, ni nini haswa unaona Mkenya pengine haelewi kuhusiana na mswada huu wa bajeti kwa ujumla? Ni nini unaona ni jambo ambalo Mkenya kabisa haelewi?
Pali Mkenya haelewi ni serikali haikujitokeza ipatie time ya kusensitize the public. Hii ndio makosa tu serikali ilifanya. Lakini mswada, nchi yote ukitaka kujenga nchi lazima utatumia tax ya wale raia kujenga hiyo nchi. Isipokuwa serikali kukata tax ilikuwa imerelax. Na mimi nakwambia ukweli kwamba wale wakati tax Kenya hii ni 75% hawakatwi tax. Hawakatwi tax. Wale watu kama 20 ama 25 ambaye ni wafanyakazi au ndio wanakatwa tax. So serikali ya nchi ya Kenya inatengenezwa na tax ya mfanyakazi ule uko kwa payslip. Lakini other Kenyans unaweza kuta mtu uko pale kwa jua kali anachomelea wheelbarrow, anapata millions of money on that wheelbarrow. Trailer imetoka Rwanda inapark pale Kamkunji, analipwa 300,000 on that day ama that week ametengeneza that wheelbarrow. Anaweka hiyo pesa kwa mfuko, hajakatwa tax kwa sababu haiko kwa payslip. Na hao ndio wengi Kenya hii. So issue ya kusema kwamba eti ni nini inaonekana kwamba serikali haikusensitize watu ama ni kwa nini naona kwamba sensitization haikufanywa. It is true serikali haikupatia watu time ya kusensitize watu, lakini kama watu wangekuwa sensitized, this item ingekuwa nzuri na ni nzuri, kwa sababu pale nyuma kuna watu wengi hawakuwa wanakatwa tax. Hata wengine walikuwa wanakatazwa kukatwa tax. Hata wengine wanaambiwa ukinichagua nitakulipa 6000. Mtu anakaa katika mtaa anakula pale miraa anakunywa hizi pombe za kulevya za shilingi 20, atakuwa anangoja 6000 every month. Hiyo tax itakuwa imetoka wapi ndio apate hiyo 6000? Huyo mtu atakuwa ameiba wapi hiyo pesa? Hii kulia watu wa Kenya wanalia saa hii. Wanalia kwa ile serikali iliyopita.
Ruto hajatengeneza finance bill yake ndio watu waanze kulalamika. Ngojeni Ruto ajenge finance bill yake ndio mwanze kulalamika. Ile finance bill tunatumia saa hii ni ya 2022 June ndio tunatumia. Hiyo ndio uchumi tunarun nayo saa hii. But after June ndio tutaanza kurun uchumi ya nani? Ya serikali iliyo mamlakani. So ile shida tunapata tupati kwa sababu ya serikali iliyoko saa hii, ile imechaguliwa saa hii. Tunapata shida kwa sababu ile finance bill ilifanywa last time ndio inatuumiza saa hii. Kwa sababu ilifanywa na watu not creative. Hawajui wanapata pesa wapi, wanaenda tu kukopa madeni na kuongeza bill katika parliament na watu wanaanza kulipa madeni kwa njia ya kuumia. Hao ndio wanatuumiza.
These people are not actually speaking what is on the ground. They are speaking contrary. And it's a president with all the machineries, with all the resources. So somebody should not come and tell you that it is because of Uhuru Kenyatta, it's because of William Raila Odinga. As a president, you are a symbol of resource mobilization. You are supposed to lobby for investors, resources, and anything possible to make sure that the prices of commodity can be afforded by Kenyans. Not about housing, it's not about this and that. First of all, prioritize what is essential. Exactly.
When you go to Rwanda and look at how Rwanda imejitengeza katika foundation yake, wamecover hizo loopholes za corruption. Rais amefunga sister yake, dada yake, akampeleka ndani kwa sababu ya corruption. Tunataka vitu kama vile ambao zinaweza kuguarantee Mkenya wa kawaida haki na uhakika ya kwamba pesa zake zitalindwa, kwa sababu hivi sasa tunachukua pesa kwa Mkenya tunapeleka kwa wale wale wezi waweze kuiba na kufuja pesa za Mkenya.
Mtazamaji, hayo ni maoni ya Mkenya akisema kuna baadhi ya masuala ambayo hayaaminiki kuhusiana na jinsi ambavyo pesa zinatolewa kwa Mkenya na kupelekwa kwa wale ambaye mwenzetu hapa anasema huenda pengine wanafuja zile pesa ama kuzitumia vibaya. Jambo ambalo pengine ni swali la kuulizwa ni nani wa kulaumiwa kuhusiana na hali ambayo watu wengi wanasema ni hali ngumu ya maisha.
Mimi wa kulaumiwa ni serikali, si Mkenya vilivyo jinsi iko sasa. Sababu ukiangalia serikali vile watu wanasema, mtu kama Ruto alikuwa kwa hiyo hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta akifanya hizo hizo corruption. Mtu kama Gachagua alikuwa the same same corruption. Ndio hiyo mi bado napinga, hata mtu aniambie nini siwezi kubaliana nayo, sababu ukiwa mahali na wizi inaendelea, alafu ukuje uniambie wale watu wenye niko nao hawataiba, ndakuamini aje? Unaona, mi bado napinga na ndasimama na msimamo wangu. Hakuna vile mtu atakatwa pesa za nyumba awekewe na azipate. Hapo ndio nimesimamia na sitarudia tena, sababu ukiangalia maisha vile imepanda saa hizi, kuna watu wanalala njaa, lakini serikali haiangalii. Kuna wakati tuliambiwa hii nchi ina pesa, na nchi ina pesa, hata Mkenya mwenye analala hoi anafaa patiwa hata kama ni $100 kwa siku, na kuna watu wanajua hizo pesa ziko wapi. Kwa hivyo mimi msimamo yangu siwezi aminiana na hii serikali, na hivyo ndio nimeamua kama mwananchi wa kawaida.
Mtazamaji, swali ambalo labda pengine tukifikia kikomo nitauliza moja kwa moja maoni yake kwa serikali, ama angeulizwa aeleze maoni yake moja kwa moja kwa rais, angemwambia nini? Kama rais huenda akatazama kipindi hiki moja kwa moja, maoni yako kwake unaweza ukamwambia nini kama Mkenya?
Mimi kwa maoni yangu, kwa rais wetu mtukufu wa Kenya, angalia masilahi ya watu wa chini kwanza. Akiangalia masilahi ya watu wa chini, kisha aangalie mishahara za wabunge, mawaziri, apunguze kidogo at least, na pia apunguze mafuta na stima. Hiyo atakuwa amesaidia Wakenya.
Asante sana. Wewe maoni yako kwa rais moja kwa moja unaweza ukamwambia nini?
Number one, the ultimate solution lies on the citizen. We are not supposed to ask the government what it's supposed to do for us, but we are supposed to ask what we can do to the government. So my advice to the president is to resign. That is the advice I have for the president, because he has proven to us that he cannot lead this country. Ask not what the government can do for you, but what you can do for the government. And what we want to do to the government is we have advised the government to reduce the prices of commodity. The government has proven that it can't. Number two, the finance bill actually is a burden to Kenyans. And that's why we are saying the president Has shown that he cannot deliver, has shown that he does not understand how to run the government. He came to lead the government just to embezzle funds, to make happy his circles, and to have a legacy. So the advice to me is to tell William Ruto, resign, and your deputy president, go home and let us have a fresh election. That is what I can advise the president.
Maoni yako moja kwa moja kwa rais, unaweza ukamwambiaje?
Mimi naweza kukumbusha rais ya kwamba ajiregelee na aangalie taswira ya katiba yetu. The constitution ndio imempatia nguvu na mandate ya kushughulikia Mkenya. So you need to go back and look at the constitution and find out why or what the reason as to why is there. Kitu ya pili, he needs to now go with the priority. Right now, Kenyans are hungry. We don't need houses right now. What we need is for every Kenyan to put 3 meals on the table. And that is the priority. So what I can advise the government to do right now is to, even if they are going to tax people, they are supposed to now focus with the agriculture so that at least Kenya can produce its own kind of food or enough food to feed its own people. Yes.
Mwenzetu, kama una maoni, ungeweza kumwambia rais nini moja kwa moja?
Mi ningeweza kumwambia Rais William Ruto ya kwamba afikirie sana, sababu yeye ndio kichwa na yeye ndio anatuongoza. Yeye mwenyewe ametuambia vitu zenye anafaa afanye. Kitu ingine naweza kuambia rais moja kwa moja, a fight na corruption. Once akisha fight na corruption, hii nchi itarudi vizuri. Hiyo tu ndio maoni yangu naweza muelezea.
Mwenzetu Nyerere, labda pengine maoni yako kwa rais kama huenda akatazama kipindi hiki moja kwa moja.
Ile kitu naweza ambia rais kama anatusikiza, mambo ya housing vile wameweka kwamba eti hizo nyumba eti mtu anachanga pesa kwenda kununua, na hiyo ndio imekuwa mentality kwa watu, kwa sababu politicians wamepoliticize watu. Inatakana hizo nyumba ziwe rental. Mtu asiwe na akili kwamba eti hizo nyumba zinajengwa kwenda kuuziwa ama zitauziwa mtu. Hiyo atoe kwa akili yake ama aiondoe. Na hiyo fikra ni fikra chafu, kwa sababu kuna mtu anasema kwamba kama mimi nina nyumba, mbona nachangia nyumba ile siwezi ishi ndani? Nachangia nani hiyo nyumba? Mbona ule mtu asijichangie? No. Vile nyumba zilikuwa za local authority, za counties, nyumba katika estates, zile zilikuwa za county ama zilikuwa za city council. Wafanye hizo nyumba ziwe rental. Mtu akuja ishi ndani, akishafanya kazi akiretire, akienda nyumbani, anawachia mtu mwingine ama anaachia mtoto wake. Lakini zile pesa zitakuwa zinaenda kwa kikapu ya county ili mtu ajitosheleze na chakula. Hakuna haja ya kutoa chakula vile mayai inatolewa Tanzania, vile mahindi zinatolewa Tanzania, mayai zinatolewa Uganda na sisi tuna kuku hapa. Mbona sisi wenyewe tusijilishe? Mbona tutoe mahindi nchi zingine? Nchi jirani zinatulisha kwa nini? Na sisi tuko. Sisi wengine wetu tumetoka Marisafu na huko kwetu kuna mashamba. Tumekuja kuishi hapa Nairobi. Nikirudi huko nyumbani sijapanda muogo ndani ama sweet potato ama mahindi, hata miwa peke yake ama ndizi sijapanda, na huku nalalamika njaa. Kwa nini nalalamika njaa na kwangu kwenyewe sijapanda chochote kwa shamba? Serikali tafute mikakati na administrators, administration officers kuambia mtu kwa shamba yake lazima apande kitu, hata kama ni muogo, hata kama ni ndizi, hata kama zitakuwa mbili ama tatu. Lakini serikali kuja kudanganya watu, wanasiasa, sijui ukija pale unafuata watu na kupatia pesa shilingi 500, hao ndio wanachangia Wakenya wanakuwa na njaa. Hawaambii watu watoke jasho yao binafsi. Watu wakitoka jasho, kila mtu atakuwa na chakula. Ni serikali inachangia watu kosa chakula ndio izidi kuwatumia vibaya. Asante.
Mtazamaji, kumbuka ni bunge la wenyeji na kuna mengi ambayo tumesikiza ama tumesikia kutoka kwa Mkenya akipatiana maoni yake kuhusiana na jinsi ambavyo anahusiana kwa njia moja ama nyingine na mswada huu wa bajeti. Kumbuka kuna mapendekezo mengi ambayo yamekuwa yakitangazwa hapa na pale. Kuna pendekezo la nyumba ambalo kwa sasa mapendekezo ni 1.5% kutoka 3% ambayo ilikuwa imependekezwa pale awali. Kumbuka pia wale ambao wanafanya kazi katika mitandao, kuna kukatwa kodi ambao kulikuwa kumependekezwa iwe ni 15%, na kwa sasa wanasema huenda wakakatwa 5%. Na kuna vipengee vingi ambavyo ukisoma mswada huu wa bajeti utaviona pale ili uweze kuchangia kwa maoni yako kwa njia moja ama nyingine. Kumbuka kila siku ya Jumatano saa 1:30 katika runinga yako ya Look Up TV, nami Wamba Wakhisi, bunge ni la mwenyeji.